TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Ni hali kwamba mchezo huu utakuwa ni vigumu kuchezwa, japokuwa tulikuwa 50-50, tukiona baadhi ya picha kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaashiria kama uwanja ukiona kwa mbali kama utachezwa hivi mpira, lakini baadaye kuja kuona picha za video tunaona hali hairuhusu.
Naam, kabisa kabisa Babu Ali, hili ni jambo ambalo limetokea hii leo, si jambo geni kwenye upande wa football, kwenye upande wa mpira wa miguu. Ni mara nyingi zaidi tuna kwisha kuona mechi zinakwenda kuahirishwa kwa changamoto mbalimbali kama hizi ambazo zinaendana na hii leo Babu Ali. Na hili tukio linaendana na lile tukio la msimu huu lishakwisha kutokea kati ya Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold pale katika dimba la Kaitaba. Tumeweza kulishuhudia tukio kama hili. Dakika 39, dakika ya 39 mchezo iliwezwa kuahirishwa kwa changamoto wa umeme kuweza kukatika uwanjani, na mechi iliweza kurudiwa tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa hiyo tukio kama hili Babu Ali si geni kwenye ligi kuu kuweza kutokea. Msimu huu tayari lishakwisha kutokea kati ya Kagera Sugar akiweza kumkaribisha Geita Gold. Na kwa kabisa ilikuwa hakuna mtu aliyefungwa Babu Ali, na mchezo ulioahirishwa kwenye dakika ya 39 ya mchezo.
Lakini kulikuwa hamna mtu aliyofungwa hapo.
Sasa kwa mujibu wa kanuni ilikuwa kwamba mechi ichezwe siku ya pili yake, na watu wanaweza kujiuliza kwamba inakuwaje sasa mechi ichezwe siku ya pili yake? Je, itarudiwa na tayari dakika zishakwisha kutumika dakika 39?
Yaani kwamba itarudiwa mechi yote dakika 90.
Yes, kwa hiyo maswali yakawa mengi kwa namna hiyo, lakini kwa mujibu wa kanuni ya 34 ya kuweza kuahirisha mchezo, wakajaribu wakaanza kutazama kwa mujibu wa vifungu vinasema kwamba mechi itaahirishwa kwa sababu ambayo haizuiliki, na baada ya kuahirishwa muda ambao ulisimama ile mechi ndio muda ule ule ambao utakwenda kujumuishwa pale kuweza kuongea pale pale.
Yaani itaanzia pale pale.
Yaani kwa mfano mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold uliahirishwa kwenye dakika 39. Kwa hiyo tarehe 17 mechi inaanzia dakika 39 na kuendelea. Na waamuzi Babu Ali ni wale wale, na first 11 ya kila kikosi ni ile kile.
Ni kile kile.
Kwa hiyo na imani hata leo bodi ya ligi watakwenda kutoa taarifa kwa umma, taarifa kwa vyombo vya habari kwa namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuipangia tarehe mchezo huu, kwa sababu ukizungumza katika siku ya kesho kutakuwa na michezo ambayo inaendelea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kombe la Muungano. Kwa huenda wakatazama ni siku gani ambayo itakuwa haina production kubwa sana na siku gani ambayo itakuwa fiti, kwa sababu kabla ya mchezo walishirikishwa manahodha wa Young Africans pamoja na Kagera Sugar, wakakaa wakazungumza pamoja na kamisa mchezo, marefali kabisa kuweza kuzungumza, je, ili jambo watalifanya vipi?
Wa JKT Tanzania.
Kwa hiyo so far na imani kwamba taratibu zitachukuliwa ipasavyo ili kuona namna gani ambavyo mchezo utakwenda kuweza kupangwa kwa wakati mwingine. Lakini mimi ombi langu kwa upande wa bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira miguu Tanzania, tunafahamu kabisa ligi yetu hivi sasa ni namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa kuna vitu vingi zaidi ambavyo Vinapaswa sisi kuweza kuvizingatia. Na mara nyingi zaidi tumeshuhudia bodi ya ligi ikiwa pamoja na TFF wakiweza kuvifungia baadhi ya viwanja kwa sababu wanatazama vinakizi vigezo ama vikizi vigezo. Na ukitazama kwenye viwanja vyetu vingi sana sisi kwenye ligi kuu ya NBC bado ni changamoto kwa kiasi kikubwa. Yaani ni viwanja vichache Babu Ali ambavyo unasema labda itokee changamoto nyingine ambayo haizuiliki kuweza kutokea ndiyo ambayo inaisha, lakini sio kwenye upande wa miundombinu. Lakini miundombinu sisi kwenye viwanja vyetu vingi sana bado ni changamoto. Tujaribu kuweza kuona ni namna gani ambavyo tutapata msaada mkubwa sana wa sisi kuweza kuondoa changamoto kama hizi ambazo zinaathiri kwa namna kubwa zaidi. Tazama hii leo kuna watu ambao walishakata tiketi yao kwa ajili ya mchezo wa siku ya leo. Je, itakuwaje? Pesa zao watazipata vipi? Na tayari mtu kashakata kupitia N-card Babu Ali. Kwa kuna vitu ambavyo changamoto ndogo ndogo hizi zinapaswa kuweza kutafuta njia mbadala namna gani ambavyo tunaweza kwenda kuzitokomeza ili zisilete athari kubwa zaidi, lakini pia ziwe chachu kwa mafanikio ya ligi yetu barani Afrika. Kwa hiyo kama kwenye upande wa viwanja ni eneo sensitive sana Babu Ali, eneo hususan la pitch wachezaji kwenda kuchezea ni eneo zuri kweli kweli la watu kuweza la wachezaji kuweza kuenjoy. Yani football tunafurahia mpira wa miguu pale utakapoona uwanja ni mzuri zaidi. Uwanja ukiwa mzuri inamrahisishia mchezaji kuwa comfortable. Namna ambavyo anakuwa na timing nzuri, mali apeleke kwenye pasi eneo sahihi, namna ambavyo yeye mwenyewe atakuwa anakimbia, anapima kabisa huu mpira ni upeleke kwa spidi aina gani ili uweze kumfikia mwenzangu. Kwa ni eneo ambalo ni la msingi sana, ni pitch, eneo la kuchezea. Kwa hiyo tujitahidi bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuona ni namna gani ambavyo tunatengeneza mazingira uwezeshi hususan kwenye miundombinu ya ligi yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kama ambavyo tunasifika kwamba tunapanda kwenye upande wa numbers zinaongea, timu zetu zinacheza vizuri zaidi kwenye mashindano ya CAF, yani namaanisha kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Vilabu vyetu vina mchango mkubwa sana, vina performance bora zaidi. Basi ile performance tuihamishe mpaka kwenye miundombinu ya ligi yetu kuona namna gani ambavyo Watanzania au wadau wa soka kiujumla, wadau wa ligi yetu watakwenda kuweza kuenjoy football, kuenjoy burudani ili kuweza kupata kile kitu ambacho wanastahili Babu Ali.
Mambo ni mengi sana, michezo kama hivi kuahirishwa.
Kabisa.
Nimefikiria kitu kimoja uliposema kwamba kuna baadhi ya watu wameshakata viingilio vyao, na kiingilio kilitangazwa JKT Tanzania kupitia vyanzo vyao vya habari ni shilingi 5,000 za Kitanzania.
Kabisa. Kabisa.
Napiga mahesabu mtu ambaye amefika mpaka kule ni Mbweni, ameenda kutazama mchezo, ameenda kutazama Young Africans. Kuna watu sasa hivi wamefika mabanda umiza, wameenda kutazama mchezo huu. Lakini tukiangalia kwa maslahi mapana ya mchezo husika, the way ulivyokuwa ni mkubwa.
Kabisa.
Kwa namna hiyo unaweza kusema huu mchezo unaweza ukatokea labda ukawa kiporo, labda ukafuata mchezo mwingine ukachezwa kabla ya huo, labda Young Africans wakacheza na timu nyingine, JKT wakacheza na timu nyingine, then ukaja kwa kiporo baadaye, au lazima kwanza upigwe huu mchezo and then ratiba ziendelee.
Yes, maana ya mchezo kuahirishwa kwamba siku yake ambayo ilipangwa mchezo namba 135 kati ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans ni leo. Sasa kwa mujibu wa TFF pamoja na bodi ya ligi bado hawajatoa taarifa rasmi kwamba je, mchezo utakuwaje. Lakini nimetolea mfano kwenye mchezo ambao ulishakwisha kuahirisha kwenye msimu huu wa ligi kuu ya NBC kati ya Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa Kaitaba. Mechi iliahirishwa kwenye dakika 39 na changamoto ya kuweza kuahirisha mechi, changamoto ni swala la umeme. Kwa hiyo mechi imekwenda kuchezwa tarehe 17 badala ya tarehe 16 kuweza kuahirishwa kwenye dakika 39. Na tarehe 17 Babu Ali mechi ikaanzwa kuhesabiwa kuanzia dakika 39 na kuendelea.
Dakika hiyo ya 39 na kuendelea.
Na vikosi vyote viwili first 11 ni ile ile ambayo ilikuwepo kwenye siku ya tarehe 16 ambapo mchezo uliahirishwa. Kwa siku ya tarehe 17 first 11 ni ile ile ambayo imeanza, waamuzi ni wale wale, kwa hakuna kitu ambacho kimebadilika. Lakini scenario hiyo kidogo ni tofauti na scenario ya Young Africans. Young Africans hata Mechi kuanza ilikuwa bado haijaanza, na kabla ya kuanza kwa mechi wakajaribu kuweza kufanya meeting kwa baadhi ya wahusika kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kudiscuss.
Yes.
Tumeona mwamuzi wa mchezo akawa anadundisha mpira kuona kwamba ni namna gani ambavyo watakavyokwenda kutumika, lakini bado mpira haudundi kwenye nyasi, kwamba tope ni jingi zaidi, lakini pia maji yameweza kujaa uwanjani. Kwa mpira haudundi, mpira hautembei. Je, wachezaji watacheza vipi Babu Ali? Kwa so far na imani kabisa kwamba bodi ya ligi watakwenda kuweza kutoa taarifa baada ya kuweza kukaa kuona je, mchezo utakwenda kupigwa kesho ama mchezo utapangiwa siku husika. Lakini nimekwambia Babu Ali pia kuna sababu hapa ni ngumu sana mchezo kuweza kucheza kesho, kwa sababu kesho tunafahamu pia kuna mashindano ya muungano ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania, japo ni visiwani Zanzibar, lakini yote ni Tanzania. Kwa hiyo na imani itakuwa ni ngumu zaidi ya Yanga kuweza kucheza kesho dhidi ya JKT Tanzania, kwa sababu kule michuano ya muungano inaendelea.
Na ndio kama inazinduliwa hivi upya.
Na tuliona klabu ya Simba imeweza kuahirishwa mchezo wao nao kwa sababu walienda kushiriki kwenye michuano hii ya muungano. Kwa hiyo so far na imani kabisa kwamba mchezo huu kati ya JKT Tanzania dhidi ya Young Africans utakwenda kuweza kutafutiwa siku nyingine kabisa Babu Ali ya kwenda kucheza, utabaki kuwa kama kiporo.
Hivi inaweza ikawa tofauti na mchezo uliopita. Young Africans kabla kwenda kwenye dabi alicheza na Singida Fountain Gate FC CCM Kirumba Mwanza. Mvua ilinyesha, lakini mchezo nakumbuka ulichezeka. Mazingira yalikuwa ni ya mvua. Ni uwanja CCM Kirumba kidogo ulikuwa na ubora, au kwamba mvua ya huku imekuwa kubwa zaidi?
Yes, kwangu mimi pasina shaka tuweza kusema kwamba mbali hatuwezi kujua idadi yani au wingi wa mvua ambayo imenyesha katika uwanja wa Isamuhyo na idadi ya mvua iliyonyesha kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini pasina shaka naweza kusema kwamba huenda ni miundombinu, kwa sababu ni viwanja vichache sana kwenye ligi yetu ambavyo vina miundombinu rafiki, kwamba hata mvua ikinyesha kiasi gani, bali kuna mifereji ambayo imewekwa rasmi kwa ajili ya kuweza kupitisha yale maji na kuweza kuondoka. Eneo la pichi la kuchezea linakuwa zuri kabisa, linakuwa murwa, wachezaji wana enjoy football. Ni viwanja vichache mno kama Azam Complex Chamazi, kama uwanja wa Benjamin Mkapa ambao hivi sasa unafanywa marekebisho kwenye upande wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni viwanja vichache mno Babu Ali ambavyo mvua hata ikinyesha lakini tayari miundombinu iko vizuri.
Unajua kabisa kitapigwa tu.
Uwanja kabisa, uwanja wa Mtibwa Sugar Manungu Complex nao pia una miundombinu mizuri, kwamba una mifereji ambayo imetengenezwa kwamba mifereji inakuwa inanyonya maji ambayo yameingia kwenye pitch. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi, hata wangesubiria lisali moja masaa mawili uwanja unakuwa kwenye hali yake kwa kiasi fulani, tofauti na viwanja vingine. Sasa sifahamu kiundani zaidi uwanja wa Isamuhyo kama miundombinu yake hususan kwenye mifereji kwenye nyakati kama hizi inakuwaje, lakini so far na imani kabisa kwamba lengo au mada kuu ni kushauri sasa bodi ya ligi kutengeneza mpango mkakati pamoja akishirikiana na TFF, wadau wa soka, kuona namna gani ambavyo tunakwenda kuweza kuboresha viwanja vyetu, changamoto kama hizi zisiwe zinajitokeza kwa ajili ya kwenda kuweza kuichafua ligi yetu. Yaani ligi yetu ni nzuri zaidi, uwekezaji ni mkubwa zaidi, timu zimewekeza kwa kiasi kikubwa, wawekezaji wanakuja, basi uwanja sasa uweze kuboreshwa kwa kiasi kikubwa, kuona namna gani ambavyo watu wanakwenda kuenjoy football Babu Ali.
Sawa sawa, mimi Clinton nikushukuru sana, taarifa ni nyingi sana mtandaoni.
Kabisa.
Tutakuwa kadri time inavyoenda tutakuwa tunamletea mtazamaji wetu wa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R wa Mtita TV.
Kabisa.
Endelea kuwa nasi zaidi na zaidi, sisi tuko hapa, lakini usitoke hapo kwa sababu kuna vipindi mbalimbali ambavyo vitaendelea kukujia vizuri kabisa.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe, Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.